Tunafahamu ni siku 70 tangu Rais Magufuli atembelee eneo la Kigongo na Busisi, sehemu ambapo linajengwa daraja refu kuliko yote Afrika Mashariki na Kati, na likapewa jina la JPM Bridge. Daraja hili litakuwa na urefu wa kilomita 3.2 pamoja na barabara unganishi ambayo itakuwa na urefu wa kilomita 1.66. Na gharama za mradi huu au za ujenzi huu ni takriban bilioni 700 za Kitanzania. Imagine. Na daraja hili of course limeanza ujenzi kuanzia Februari mwaka 2020 na linatarajia kukamilika panapo majaliwa Februari mwaka 2024. Lakini mara ya mwisho Rais Magufuli alivyotembelea kujionea ujenzi huu, akawaomba wakandarasi wafanye kazi usiku na mchana, na kama ikiwezekana wakamilishe kabla ya muda, si ndio? Moja kati ya kauli ambazo tunazikumbuka Rais Magufuli mara ya mwisho alivyotembelea akashare na sisi kwenye hili daraja la JPM, alisema sehemu hii amekuwa na historia nayo na ilikuwa ni ndoto yake ya miaka mingi kujenga daraja eneo hili, kwa sababu amewahi kushuhudia watu zaidi ya 10 wakizama Ziwa Victoria kwa sababu tu ya kukosa pontoon miaka hiyo. Kwa hiyo hiyo ilikaa akilini mwake, na ndio maana mara baada ya kuchaguliwa kuwa rais wa Tanzania akaona aitimize ndoto yake ya kujenga daraja la JPM kati ya Kigongo na Busisi Mwanza. Na huu ni muonekano wa juu wa ujenzi wa daraja la JPM ulipofikia. Naitwa Dola TZA, videographer Nelly TZA.